Kwa nyumba yako usikunywe juice, inaitwa nini? Juice cola. What is that? Do you have juice? Is that juice cola? Ile ya kuweka maji una. Usikunywe hiyo matakataka. Bwana asifiwe. Don't drink that. Usikunywe hiyo matakataka hiyo. Hiyo matakataka inataka nini kwa tumbo kama hujui. Sasa wachana hizo matakataka zileta magonjwa zingine. Mama we basi juma nini? Hata ni Mungu anasaidia kwa sababu mnapenda kula greens sana. Zingine mnakulaka ni madawa. Kuna watu huku nje ni wagonjwa wanatembea. Sasa make sure hata ile vitu unakula, unakula vitu inakusaidia. Hallelujah. Sasa wewe ukitaka kuweza, kuna vitu zingine achana nazo. Kwa nyumba yako tengeneza. Na next year naanza kutembea kwa nyumba ya kila mtu. Nikikuta ka glass kanini ka yogurt kana kunywa maji, tutakosana wewe vibaya sana. Wewe unaweka aje glass ya yogurt ndio ati kunywa maji? Wewe hata kama ni mwanamke umetembelea mwanaume upate glass ya yogurt na kunywa maji, ama kwa hiyo nyumba ile umaskini imejaa hapo utawezana nayo. Ati imeandikwa Delamere. Hata Delamere mwenyewe akifufuka saa hii akuja angalia apate hiyo mkebe ndio inakunywa maji, Delamere atashindwa kwani hawa watu wako na kichwa mbaya. Bwana asifiwe. Ingine imeandikwa kina Gopo ama kina Gopo. Sasa huyo mwenye kina Gopo anaitwa Buzeki, akuja hapa ashindwe. Ndio kwa nyumba unakunywa nayo maji. Wewe wacha kisirani. Hiyo achana nazo hizo matakataka. Machupa machupa, tuchupa tumejaa ununua soda ya ka plastic. Ukipita tu kufungua mlango zinaanguka kwa sababu ya hewa. Pa, pa, pam, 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 mpaka chini ya kitanda. Hizo matakataka toa kwa nyumba. Hizo ukienda kwa nyumba tuchupa tuchupa pale tuchupa tuchupa tumejaa hapo. Ni umaskini. Mashida. Wewe ndio unafukuza mamende na makuguni kwa nyumba yako kwa sababu toa hizo matakataka. Hizo mauchafu. Toa. Sema amen. Toa zote hizo matakataka. Tuchupa tupu chupa tu viraka viraka. Hakuna maana. Wewe umechukua chini ya kitanda umeweka viraka inafanya nini? Yaani ni viraka alafu mattress. Yule mwingine ameandika makaratasi. Mabox, carton. Kama unaweka carton chini ya kitanda yako, ndio weke mattress, umeweka makaton nimepanga hivi. Ile umaskini inakuandama my friend. Unaona mnaniangalia vibaya? Angalia mtu kwa macho vizuri. Unamshuku ama? Kuna mtu anashuku. Unajua kuna watu nakuta hiyo nyumba vile imejaa. Ameweka tu box box hapo tumejaa. Kwa juu, unalala kwa kitanda unasikia pom pom, unashindwa, kwani kuna pipe huku? Kumbe ni carton inajifinya. Toa hizo kwanza, ndio zinaleta kuguni kwa nyumba yako. Siku moja nakumbuka kitabu mwaka wa 2008 nilikuwa naishi pale Nyamweru. Nyamweru ukifika za Redeemed hapo, Redeemed Gospel ile ya juu mlimani, kuna barabara kanaingia hapa chini yake hapa. Oh, Ronde kia zamani hapo unaingilia hapo. Ukisoka mbele kidogo kuna nyumba za mabati ziko hapa kando, nilikuwa nakaa hapo. Hapo mwisho tu kuna nyumba ya mabati iko hapo. Ni nyumba ni ya zamani sana ya mabati. Nilikuwa nakaa hapo. Sasa siku moja nikachukua makaratasi za simiti nikaweka juu ya kitanda. Ikajaa mingi, nilibeba kutoka kwa mjengo. Nikaekelea matresi yangu juu ya inchi 2. Hey. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne sikulala. Kunguni zilinikula. Mtu akaniambia nanunua dawa sio inaitwa sio Diasono. Nikaenda kanunua Diasono. Nikapiga na sikulala kwa nyumba, nikalala kanisani. Sasa nilipolala kanisani, hata hiyo pastor wa kanisa, pastor akuja kanisa. Na unafanya nini? Wewe naambia niko tu kuna niko maombi kidogo kidogo. Nimeepa kuguni. Kurudi wakati nilipika Diasono, zimemwaga chini kama chenga. Hivi imejaa. Zimejaa chini, zimemwaga, zimekufa. Nikasema mimi na hiyo tena, we. Kuna vitu vinataka tu mashida. Do you know kunguni is a spirit of poverty. So saa zingine ng'ang'ana kuzimaliza. Najua kuna wengine mko hapa ziko tu. Si ati okay, si makosa. Si ni kweli? Si ati niseme ni makosa. Lakini ng'ang'ana kuzimaliza.
Zikuondokee. Kwako kukiwa clean, hata yezi ama kwa jirani kuja kwako. Make sure your house is clean. Mitungi zako za maji zinakaa aje? Unajua kuna watu wako na tumitungi twa maji, juu ni yellow vizuri lakini ndani ni green. Unashindwa na baadhi ya watu wanakunywa hiyo maji. Inapika chakula. Ndani ni green. Unachungulia hivi unafikiria ushaenda kwa mahali maji inasimamanga kwa mwamba, ukaona ile kitu inasimamanga juu, sio inataka nini hiyo kitu inakaa juu. Imemea ni kama imemea juu. Kuna watu mitungi zao za maji ukichungulia hivi. Una hiyo maji utakunywa. Green. We, tengeneza, osha. Tafuta hata niona watu kitabu wakisha na mchagarau. Mchagarau hiyo wanamwaga ndani ya mtungi. Mpaka inakuwa safi. But kuna ile dawa ya kuweka tu, sijui inaitwa nini. Unaweka unaosha inakuwa safi. Inatoa hiyo uchafu yote. Inakaa vizuri. Hiyo ni umasikini. Bwana asifiwe. Vikombe zimepasuka mkono na bado kwa nyumba yako. Zinafanya nini? Wanavyo mnaniangalia vibaya. Hivyo mnaniangalia kwani ninawakosea? Ama ninasema Kwani Bwana asifiwe. Vikombe zimepasuka na bado kwa nyumba yako. Ingine iko na mapengo hapa juu penye mtu anafaa kuweka mdomo. Hasa amepindua hivi mkono imeangalia huko ndio akunywe. Roho zingine. Kiatu imekatika mpaka hata haina nini sole. Iko tu kwa nyumba imekaa. Wewe uone unajiletea umaskini wewe mwenyewe. Inua mkono sema kuanzia leo sitavuka mwaka na matakataka kwa nyumba yangu. Afadhali nikose hiyo kitu, lakini hiyo takataka itoke. Sema amen. Unajua umesema amen. Si unaenda kuitoa hiyo matakataka? Si unaenda kuitoa, si ndio? Hiyo kitu imevunjika mguu. Unaonaje? Unajua kuna stool naiona kwa nyumba ya mtu anakaaga hivi. Kwa sababu akirudi tu hivi kidogo ako chini. Hallelujah. Okay, let me tell you one thing. What am I trying to tell you is that try to come out of those things which are not yours. Because don't, anything that you have, you have to look like them. So if you have good things, your appearance must be like it. Lazima ikue kama hiyo appearance yako. Hasa kataa vitu zingine chafu chafu ndio appearance yako ikue mzuri. If you want your appearance to be good, make sure you do something good. Sema amen. Hallelujah. Have good things in your house. Sasa mwaka kesho penda kuoga. Wanaume, hallelujah. Mwaka kesho penda kuongea na maji sana. Si unakaa siku tatu hujaoga. Sasa unakaaje siku tatu hujaoga? Unajua kwa sasa pengine una bibi akukwambia enda oga. Unajua wanaume lazima, wanawake si mnajua wanaume lazima mpigane ndio waoge. Sasa mwambie nimekuwekea maji. Wewe na usogea niambie unawekea maji baadaye, sasa unawekea maji sasa yani nilikuwa nataka unashindwa ni nini? Sikupenda kwao ni maji. Shida ni maji. Wanaume mtorokea maji. Unajua mnasemanga wanawake ni waoga. Wacha nikwambie kitu moja nyewe hujui. Wanawake sio waoga. Kama kuna watu very brave ladies. Wewe wangeoga. Hao wanaweza enda kwa kitu chochote. Mwanaume wewe enda chungulia mwanaume kwa bafu kama maji ni baridi. Wewe mchungulie tu siku moja. Ile vituko ameanza kufanya. Na maji ni baridi, mchungulie tu. Ama siku moja jifanye fanye tu upeleke kasimu wache hapo juu. Iko na kamera. Uone wanaume maji ikuwa baridi vile wanafanyanga. Unajua mimi najua kwa sababu nishaifanya hivyo wakati mmoja. Anaingiaga anachukua hiyo nini ya kuoga. Haizi jimwagilia maji. Anapaka sabuni, alafu anaanza kusugua mwili imekauka. Yeah. Anasugua mwili imekauka.
Usipochunga akitoka hapo kidogo kama haja mwaga maji vizuri. Utapata kuna mahali kumekauka imechora hivi ni kama macho. Next year fanya mambo makubwa. Sema amen. I'm praying for you that next year may it be good for you. Yaani ukae tukiwa smart. Usikuje kama wewe ni wa jasho baya, tafuta ka perfume. Unajua tunakula vitu mingi, si ni kweli? Unajua jasho kutokana ile harufu nasikia unatoa ni vitu hizi tunatumia tumia huku. Sasa saa zingine chukua ka perfume kale kazuri, jipake tu. Usinuke hivyo unanuka hivyo. Utafikiria kwamba ni mushroom imeoza. So unajua ukinuka mushroom bwana unatarajia unakaa dini. Azingine jipake tu ka perfume hivi, unatokea haunuki tu mushroom, haunuki makonge, haunuki plastic imechomwa. Yaani unanukia vizuri. Harufu nzuri. Perfume pia inasaidiaga kupunguza hiyo kajasho. Na make sure ukijipaka, unajua kwa zingine mnanuaga hii ya 250, hii ya 50-50. Ukijipaka hiyo make sure unaoga, kwa sababu usipooga kesho yake ile kitu utakuwa unanuka. Sio hiyo perfume. Unanuka ni kama nywele yenye imekaa ikanyeshewa. Ushaona nywele imenyeshewa ile yani. Unanuka vibaya, unanuka thunderous. So make sure unakaa smart. Hata next year kuvaa kwako kubadilike. Hallelujah. Yeah, kuvaa tu kwako, wacha iwe ya kitofauti. We vaa different. Hata ukionekana hivi unaonekana ya huyu mtu hata kuvaa kwake kunaonyesha kwamba ako na Mungu. Hallelujah. Unajua kuna wengine mna mix viatu na tujui. Kumbe hii ni 37 na hii ni 38. Sikupenda. Ni vile usipata kwa mtumba. Sasa lakini zinafanana. So ukivaa tujui. Hasa kama hizi na hivi viatu ni ngozi mzuri. Hasa unakuta viatu hii ni 38 na mbona inakaa hivyo? Unakuta kama hii ni 38 lakini pia hii inakaa 38 yenyewe. Alafu hii inakaa 37. Unaweza kuta hivyo viatu ni mbili lakini hazifanani. Unakuta hazifanani. Yaani viatu ndio okay zinafanana lakini namba kwa sababu ni ya mtumba. Sasa utafanya nini? Next year Mungu atubariki kwa jina la Yesu. Next year tunapenya in the name of Jesus. Hallelujah. Unajua nimeanza kuhubiri. Ujumbe wangu unasema change your ways. Change your ways. Badilisha tu mwenendo yako. Kaa vizuri, Mungu akubariki next year. Naongea kidogo tu kisha nitaombea mtu hapa. Hallelujah. Change your ways. Next year. Unasikia Ann? Next year wewe ndio ukuwe nisikia tu wewe ni nyota ya nyumbani. We. Next year nataka ubomoe hiyo nyumba iko hapo. Sawa? Bomoa hiyo nyumba. Kwa sababu nyumba mbili. Nataka hiyo nyumba zibomolewe. Kujengwe nyumba ile nyumba itajengwa hapo. Watu waulizane hii ni nini? Nataka kitu kama hiyo. Wewe uniambia unaitwa nani? Charles? Nimesikia ni kama Charles. Akiangai. We Sharon. Kwenyu ni wapi? Hapa tu. Ngoja, Mitaboni. Ngoja Mitaboni unapitia hapa. Unapita hii ya Kangundo Road. Inaitwa nini? Hii ya kutokea Tala hapa. Hii Kangundo Road hii hapa. Sina hii. Unafika okay, Mala hapo mbele kwaitwa nini? Kwaitwa nini hapo mbele? Mbele ya Mala kwaitwa aje? Simu niambie. Amujui? Hapana. Kamulu? No, kuna hii ingine. Kuna si Kamulu. Okay, kuna hapo mbele ya Kamulu? Joska. Kuna Joska. Ngoja, tunaanza na